Wenzetu wa halmashauri kwamba walichukue hili, wanaweza wakaanzisha kitu kama hicho, kama ni chanzo chao cha mapato. Nadhani pengine kwa kupitia fursa hii pia mnaweza mkawashajiisha, ni jambo moja zuri. Mfano kule Unguja pale kwenye nani, niliwahi kuambia kwamba vile vya kupandia kwenye ndege nini, kwenye zile Hope Mall zile ngazi nini inakwenda yeye yenyewe. Mtoto kumwekea kitu kama hicho hapo, mimi nadhani hawezi kuenda sehemu nyingine yoyote, hata kama hatukupata kama zile za Kariakoo, lakini zipo. Kwa hiyo ni mambo ambayo inaweza akawasaidia. Na nasema hivi kwa sababu nilishaona uzoefu fulani kwa umo sehemu ambazo nimepita. Wanafanya hivi, baraza la manispaa pale kule walikuwa wanafanya hivi na wanapata mapato mengi sana kupitia vitu kama hivyo. Zimo nyingi, unaweza kaikapatisha ni 2, 3, 4, 5, lakini hata kama inaweza ikachukua muda, lakini baadaye unaweza ukaja kupata pesa nyingi na ikawa ni chanzo chako kikubwa cha kipato.
Mwenyekiti, kwa busara na swali moja. Ikiwa nataka kuwekeza, nahitajika niwe na mradi mtaji wa kiasi gani? Wa ndani na wa nje, pengine kwenye hizo
Inategemea mtaji, inategemea nini utakachokuwekeza, kwa sababu zinatofautiana hizi
ndio nijibu kwa hivyo utofauti wake, pengine kiwanda
tofauti. Kwa mfano kama labda pengine
au ni siri?
Na si siri, tunataka kujua.
sio siri, kwa mfano sasa hivi,
Tuanze viwanda
kwa mfano labda pengine hoteli, si viwanda, ile nini rate yake sijui sasa hivi, lakini kwa mfano kama hoteli kama unataka kuwekeza uwe angalau na capital investment ya 3.5 US dollar million US dollar.
tu.
Ndo nyingi hizo baba.
For foreigners,
Ya, na hii ni kwa ajili ya wageni, ni kwa ajili ya wageni. Wazawa iko 3
3,000 lakini.
kitu kama hicho. Kwa maana ya wazawa inakuwa inapungua tofauti na ile foreigners. Sasa
Wazawa ni 32 ndio.
na hiyo 3 2 si 3 US dollar million ni 300,000 naona US dollar 300,000, si ndio? Hizi rate hazijaingia vizuri, unajua tena.
Naomba mwenyekiti nimwombe mkurugenzi kwa niaba ya afisa mdhamini hiyo taarifa.